Geukie jirani yako mwambie nakusalimu kwa jina la Yesu. Alafu kama ni mgeni muulize, unaitwa nani jamani wewe? Umetokea wapi? Amesha kujibu. Mimi huwa nasema siku zote, ukituona wana wa Mungu tumekutanika kama hivi, alafu wote tunafahamiana, ujue tumepoteza mwelekeo. Kwa nini? Kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo, na mwili huo una tabia ya kukua. Sasa kwenye kukua huwa kuna vitu vinaongezeka. Unakuta suruali aliyokuwa anaivaa miaka miwili iliyopita haivai tena, aidha imekuwa fupi kwa sababu ameongezeka urefu, au imembana kiuno kwa sababu amenenepa. Kwa hiyo mwili huwa unaongezeka kwa kawaida. Haleluya. Kwa hiyo ukiona kanisa nalo kama mwili wa Kristo, kila siku mko saizi 15 tu. Yaani mlikuwepo watu 15, ukigeuka hivi huko Eradusi, huku Imani, huku Mama Machimo, huku Rozi, huku Dada Martha, huku Beatrice. Yaani mnafahamiana kanisa zima. Alafu na wiki nyingine mnafahamiana kanisa zima. Alafu mwezi mwingine mnafahamiana kanisa zima. Mchungaji mwenye hekima ataanza kuwa anawafukuza. Nasema wewe umeshakuwa mkubwa, tukutume ukafungue kanisa. Tuone kama ukienda kufungua kanisa lako hutashuhudia watu waje kanisani. Hutashuhudia. Je, ukiwa wewe ndio mchungaji kiongozi, siku ya Jumatatu utadoji ibada? Kwa hiyo kumbe dawa yako, kama umekaa humu ndani zaidi ya mwaka mmoja, tunatakiwa tukutume. Wewe kule anacheka, tunatakiwa tukutume. Wewe cheka tu. Kuna siku tutaamka hapa, alafu kila mtu tutakutafutia kata, alafu tunakuita mbele, tunakupaka mafuta ukawe mchungaji kiongozi. Sababu si hautaki kuja ibadani. Sasa ukiwa wewe ndio mchungaji kiongozi, utaacha kwenda ibadani utafikiri? Au Jumapili ikifika kama leo, unaanza najisikia nimechoka sana leo, siendi kuhubiri. Unakuwa umechoka na unaamka kwenda kuhubiri. Nachotaka kukisema ni nini? Ninataka nikutie changamoto. Mwangalie mwenzako, mwambie, hivi wewe ukoje? Mwangalie tu usoni, alafu nitakwambia kwa nini nakwambia hivyo. Mwangalie, hata kama ni mgeni, mwambie, hivi wewe ukoje? Alafu muulize, unakujaje kanisani peke yako? Mwangalie tena, muulize, hivi wewe ukoje? Muulize, unakujaje kanisani peke yako? Sasa mwingine atakwambia, sijaja peke yangu, nimekuja na mjukuu. Huyo mjukuu si unakujaga naye kila siku? Kwa mjukuu alikuwa anatakiwa aje na mtu na wewe uje na mtu. Haleluya. Kwani mchungaji unataka kusemaje? Na kushangaa, kwani ukoje wewe? Yaani umeamka asubuhi, umevaa nguo zako, umejiandaa, umekunywa na kauji, alafu unaenda ibadani. Njiani umetoka mbali mpaka kanisani peke yako. Wiki nzima hujaongea na mtu habari za Yesu. Baadaye unasimama, Yesu nakupenda umali yangu. Ah, wewe kweli unampenda? Mtu anayempenda Yesu anamuonyesha huyo Yesu kwa watu wake. Kulikuwepo na mfalme mmoja anaitwa Ahasuero. Siku moja kaita wastahiki wote nchi nzima. Alivyowaita akawanywesha. Alafu na wake wa hao wastahiki wako kwa mama, kwa malkia, na wenyewe wananyweshwa kivyao. Mfalme, Biblia inasema, alivyofurahiwa na divai moyo wake, akamkumbuka Vashti, akaanza kumsifia. Akasema, Wastahiki, waheshimiwa, nina jambo la kuambia. Katika ufalme wangu wote mimi nina mke ambaye nampenda kuliko wanawake wote. Nina mwanamke huyo ni mzuri, hujawahi kuona. Wastahiki wakawaza, kama mfalme anasema mke wake ni mzuri kuliko wote, yule wa kwangu niliyewaza mzuri kuliko wote, yeye ni nini? Bila shaka kulikuwa na kubadilishana maneno machache machache. Mfalme kwa sababu alikuwa anampenda mke wake na anamuona ya kwamba kwa sababu ule upendo huo unatengeneza uzuri. Ndiyo maana Waswahili wakasema, hii imeandikwa kwenye kitabu cha Wahenga, sijajua ni sura ya ngapi, ya kwamba mtu akipenda hata chongo huona kengeza. Kwa hiyo yule unayempenda unamtambulisha kwa watu, unawaonyesha watu wengine uzuri wake. Kwa hiyo Ahasuero akasema, ngoja niwaitie yule ninayempenda. Akatuma watu waende kwa Vashti, wakasema, Vashti mke wa mfalme, kule kwa mfalme umesifiwa sana leo. Kwa hiyo mzee anakuita ili watu wakakuangalia uzuri wako. Mzee anakuita akakutambulishe kwa wastahiki. Yule mama sijui alikuwa amekumbwa na nini, sijui kitu gani kilimshika, akamwambia mfalme, kamwambieni mimi niko busy, uko siji. Mfalme akasema, amesemaje? Tafadhali kamwambieni kipenzi chako, mume wako mfalme anakuita. Najua mkimwambia kipenzi chake atakuja. Wakaenda wakamwambia, mfalme amesema, mpenzi wako mfalme, kipenzi chako mumeo amesema uende. Akamwambia, wewe ukirudi tena hapa utanijua kama mimi ni malkia. Kamwambie siji. Karudi, mfalme, tunaogopa kukwambia alichosema malkia. Amesemaje? Haji. Wastahiki wale wazee wakasema, mfalme, alichokutendea mkeo uliyemsifia sana ya kwamba unapenda, akifai mstahiki yoyote kutendewa. Nakumbuka mfalme, huyu mwanamke yuko kule na wake zetu. Jambo hili litakaposikiwa kwenye ufalme, sisi wanaume tutadharauliwa kabisa na watu wote. Sasa wazee wanampa hekima mfalme, wakamwambia, huyu mwanamke umwache ili apatikane mwingine aliye mwema kuliko yeye. Mfalme akafanyia kazi yale maneno, akamwacha. Baadaye ndio akapatikana Esther binti yake na Mordekai, akaja akawa malkia badala ya Vashti. Ninataka kusema nini kwa mfano huu? Ya kwamba ikiwepo mtu unayempenda, ungependa watu wote wajue habari zake. Kwa hiyo mimi nikisimama hapa nikiona watu wanaabudu, wanamsifu Mungu, wanamwabudu Yesu, alafu hawawaambii watu habari zake, ninajua ya kwamba kuna mahali ambako Yesu amedanganywa. Na mimi kama mwakilishi wa Yesu, kuna wakati mwingine nasema, Yesu, hapa wamekudanganya, hawajaambia mtu yeyote habari zako wiki nzima. Somo letu linaitwa Mwachie Mwanangu Aende. Mwambie mwenzako, somo letu linaitwa Mwachie Mwanangu Aende. Nimeanza hivi kwa nini? Kwa sababu ukisoma Biblia, ambako mwanzo wa watu kutoka ilikuwa ni kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu alikuwa na sababu aliyokuwa anaitumia ili mtu atoke. Kwenye Biblia kila mtu aliyefanikiwa kulikuwepo na sababu iliyomfanya akafanikiwa. Lakini na ambaye alishindwa kulikuwa na sababu iliyomfanya akashindwa. Nimekutolea mfano huu mdogo wa Vashti.
Kama mojawapo wa wanawake ambaye alipoteza nafasi yake kwa sababu ya jambo dogo tu. Anaambiwa fanya jambo, badala ya kufanya kile alichoambiwa na mamlaka husika, anataka kupanga vya kwake. Matokeo yake akapoteza nafasi yake kama malkia. Sasa mimi leo nataka nikuchukue hatua kwa hatua, nikuonyeshe mambo machache kwa leo, alafu mengine tutayaona Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Lakini kwenye kila hatua tutakuwa tunamuomba Mungu, kwa sababu kuna mtu unaweza ukawa huko mahali hapa na umesikiliza mafundisho siku nyingi, na haya mafundisho ya kutoka, ya kuachiliwa, ya kufunguliwa sio mageni kwako. Umeenda kutoka kwenye deliverance moja hadi deliverance meeting nyingine. Umeenda kwenye maombi moja mpaka maombi mengine na mengine na mengine. Wengine umeombewa, umewekewa mikono, umekanyagwa miguu, umelishwa vitu vya ajabu. Hivyo vyote mimi sitaki kuviongelea leo. Lakini bado kuna kajambo ambako kamekung'ang'ania, ambako kanatakiwa staili yake ya kutoka ni tofauti. Haleluya. Nenda na mimi kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 4 mstari ule wa 21. Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia ukazifanye mbele ya Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako. Lakini nitaufanya mgumu moyo wake, naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao. Kwa hiyo Mungu anataka kuwafungua na kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri. Historia yake tunaijua ya kwamba Yakobo kutoka kwenye baraka ya baba ameongezeka, watoto wamezaliwa kwake, watoto 12. Baadaye ile baraka aliyokuwa nayo ikasababisha aende Misri. Wakati Yakobo anakwenda Misri, walikuwa watu, Biblia inasema nafsi 70. Watu, watoto wa Yakobo na wake zao wameenda Misri, watu kama 70. Kwa hiyo Yakobo, watoto wake, wake zao na wajukuu, watu 70. Wameenda Misri, wamekaa miaka 400. Na Mungu alikuwa amemwambia Abrahamu, babu yake Yakobo, ambaye kimsingi kwa sababu huwa hatuna babu wa kiroho, Yakobo anamwita Ibrahimu baba yake. Kwa hiyo Mungu alishamwambia Ibrahimu ya kwamba hawa watu kuna siku nitawapeleka utumwani, watakaa kule miaka 400, alafu baada ya miaka 400 nitawatoa, nitawarudisha kwenye nchi yao, lakini nitawarudisha na mali nyingi. Watatoka na jeuri, watatoka wamewakamata mateka adui zao waliowashikilia utumwani. Kwa hiyo wakakaa miaka 400 kule Misri, wakafanikiwa kwa sababu walikuwa wanaishi Gosheni, sehemu ambako hata kama umeme ukikatika nchi nzima, Gosheni unawaka. Njaa ikipiga nchi, Gosheni kuna chakula. Gosheni kulikuwa kama bustani ya Eden ndani ya Misri. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Mungu wanakaa pale. Sasa baada ya miaka 400 hao watu walikuwa wanatakiwa waondoke, warudi kwenye nchi yao, watoke utumwani. Lakini jambo moja ambalo hawakujua ni kwamba process ya kutoka utumwani, it was never automatic process. Haikuwa automatic process ya kwamba eti miaka 400 ikifika watatoka tu. Walikuwa wanatakiwa kujua ya kwamba miaka 400 imefika, alafu waanze kufanya jambo ambalo lingewafanya watoke utumwani waende kwenye nchi walioahidiwa. Sasa ilipofika miaka 400, wana wa Israeli wakawa wako very comfortable, wako Misri, they are eating, they are doing everything normally. Hawana matatizo, hawana shida yoyote.
wanamtumikia mfalme wa Misri na wako comfortable. Kwa hiyo Mungu akajua ya kwamba nikiwaacha hawa watu katika nafasi hii na katika hali hii waliopo, hawatakumbuka kurudi. Lakini kwenye miaka hiyo 430, miaka 400, yule anayetakiwa kuwaokoa, kuja kuwatoa kwenye mkono wa Farao, na yeye alishatafuta kazi ya kuajiriwa jangwani, mbali kabisa na Misri. Angalau mwanzoni alipokuwepo kule alikuwa anawatetea, angalau akiona Wayahudi wanapigwa anawapiga wa Misri. Lakini na yeye miaka hiyo ya kwake ya utu uzima alishakata tamaa, akaenda jangwani. Akiwa kule jangwani, Mungu akaanzisha mpango wa kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri waende kwenye nchi ya ahadi, warudi kwenye nchi yao kama alivyomwahidi Ibrahimu. Lakini ukumbuke Ibrahimu ameahidiwa ahadi hiyo zaidi ya miaka 400 iliyopita. Kwa hiyo wale waliozaliwa juzi juzi hawaelewi habari za ahadi hiyo. Lakini jambo la msingi la kujua ni lazima kujua ya kwamba Mungu ni wa ahadi, na akikuahidi jambo lolote lazima atalitimiza hata kama likichelewa. Haleluya. Kwa hiyo wale waliokuwa wanajua historia hawapo tena. Hata Farao ambaye aliwapokea akina Yusufu hayupo tena. Akina mzee Yakobo hawapo tena, walishakufa. Akina Yusufu walishapita kwa sababu miaka mingi imepita. Kwa nini? Kwa sababu wewe na mimi hata kama tutaishi miaka 100 si lazima tutakufa. Kwa hiyo waliokuwepo kwenye miaka 400, miaka 300, miaka 200 baada ya ahadi ya Mungu, wote walishapita. Akina Yakobo waliokuwa wanajua ahadi ya Mungu na ni kwa nini walienda Misri walishakufa. Kwa hiyo waliopo ni watoto wadogo, hawaijui ahadi ya Mungu. Wengine wanaojua wamejua kwa kupapasa papasa, kwa kuelezewa elezewa na wenzao ambao na wenyewe wameelezewa na babu zao. Kwa hiyo habari za Mungu wa Israeli hawazijui. Wameshafika Misri kule, pengine wameanza na kuabudu miungu mingine. Lakini wakati wa Mungu kuwatoa ulipofika, Mungu akaanza kufanya maandalizi. Mojawapo ya maandalizi aliyoyafanya kumleta Farao asiyemjua Yusufu. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, akawafanya wana wa Israeli wapewe kazi ngumu. Cha tatu, akafanya Waisraeli wazuiwe kuongezeka. Cha nne, hivi vyote, the collection ya haya mambo yote ikasababisha wana wa Israeli walie, ambacho ndio kitu ambacho Mungu alikuwa anakitafuta. Kwa hiyo kumbe Mungu alivyotaka kuwatoa, aliwatengenezea mazingira ya wao wenyewe kulia. Cha kwanza kulia. Lakini walipokuja kugundua ya kwamba wanatakiwa kutoka, miaka ilishapita miaka 30, zaidi ya miaka ya ahadi. Sasa wale wenzetu angalau walikuwa wanaishi miaka 200, miaka 300, miaka 400 wengine. Kwa hiyo miaka 30 kwao ilikuwa ni michache tu. Sasa sisi kwetu ambao tunaishi tumeambiwa ukiishi miaka 70 ukiwa na nguvu 80, na wengine tuliokataa 100, 120, ikikatika miaka 30 kwenye umri wako unapata hasara kubwa. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu kama mtu wa Mungu, mahali pale ambako unatakiwa kumlilia Mungu, umlilie mapema ili kuokoa miaka. Mimi ni roho na kila mtu anajua, si ndio eh? Na wewe ni roho, si unajua eh? Labda kama ni mgeni kabisa umekuja mara ya kwanza. Mimi ni roho iliyotoka mbinguni inakaa kwenye nyumba. Nyumba yangu hii inaitwa mwili. Na sisi wote ni roho tunaokaa kwenye nyumba, nyumba zetu zinaitwa mwili. Sasa nyumba zetu zimetengenezwa kwa udongo na zina expiry date. Kwa hiyo unapoanza kuishi, siku ya kwanza umetungishwa mimba, ndio siku yako ya kwanza ya kuja duniani. Lakini wewe ulikuwepo, ndio siku ya kwanza ya mwili wako kuanza kutengenezwa. Lakini mimi si nilikuwepo. Kwa hiyo nikaja nikawekwa kwenye ule mwili. Mwili umeenda miezi 9 nikazaliwa. Nikaanza kuishi duniani. Siku ya kwanza ninaanza kupunguza kwenye siku zangu. Kwa hiyo mwili wangu kuna siku uta expire. Hata kama unataka au hautaki. Kati ya mambo ambayo watu huwaga hawapendi kuambiwa ni kwamba kuna siku utakufa. Lakini mimi ninajua ya kwamba kuna siku nitakufa. Nikishamaliza kusudi langu hapa duniani, nikiisha kuitimiza ahadi ya Mungu, nikiwa nimeshiba wingi wa siku, lazima niondoke nirudi kwa Baba. Haleluya. Sasa watu huwa wanaogopa kufa kwa sababu hawaelewi kule unako kwenda itakuwaje. Hauna uhakika ni jinsi gani ambavyo umeishi. Ukiona watu ambao wanaogopa sana kufa ni kwa sababu pengine hulijui kusudi la Mungu kwenye maisha yako, au unalijua hujalitumikia. Kwa hiyo ukifika mahali unalijua kusudi na hujalitumikia, utakuwa unaharakisha kulitumikia kusudi hilo, ili expiry date itakapofika, mwili ukiondoka, utakaporudi kwa Baba uwe na thawabu yako. Haleluya. Kwa hiyo wengine hata siku ya kuondoka wanajitahidi, wanarusharusha mateke, wanafanya vurugu nyingi, kwa sababu akiangalia nyuma anaona kabisa nilitakiwa kufanya 1, 2, 3, 4, 5 na sijafanya, na ndio safari ya kuondoka imewadia. Na ukiwa unalijua kusudi, mpaka lile kusudi litakapotimia ndipo utakaporudi mbinguni. Hata kama kuna watu wanashindana na wewe, hata kama kuna magonjwa yanakunyemelea, hata kama kuna vita imeinuka, hata kama kuna wachawi 1000 ambao wanashindana kukuloga, mtu mwenye kusudi la Mungu hawezi kutoka duniani mpaka hilo kusudi litimie. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa mtu wa Mungu ni kulitafuta kusudi la Mungu kwa bidii. Kwa hiyo kusudi la Mungu la wana wa Israeli kuondoka lilipotimia, akatengeneza mazingira ya kuwafanya wana wa Israeli walie ili wapate qualification ya kuondoka. Akawatengenezea mazingira ya kumlilia Mungu ili kilio hicho kitakapomgusa Mungu kimfanye amfuate yule aliyetumwa kuwakomboa kutoka kule alipo ili aje awatoe. Haleluya. Sasa Mungu ameshafanyiwa yote hayo, wana wa Israeli wamelia mpaka imetosha. Mungu akasikia kilio chao, akaenda kumfuata Musa jangwani alikokuwa anachunga kondoo za baba yake Yethro, akamwambia, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nimeyaona machozi yao, nami nimekuja ili nikawatoe utumwani. Kama ningekuwa mimi ni Musa, ningemuuliza Mungu, umekuja kuwatoa utumwani Misri, kwani wewe Misri hukujui? Unataka kuwatoa watu Misri, unakuja jangwani kufanyaje? Ni kwa sababu Mungu akitaka kuokoa watu huwa anatumia mtu, na hatumii mtu yoyote, anatumia mtu yule aliyemwandaa kuanzia kuumba kwa ulimwengu. Musa amezaliwa Misri wakati watoto wote wa kiume walikuwa wanauawa. Nyinyi wote mnajua, tumefundishwa kisafina cha Musa, dada yake Miriam yuko pale anamlinda mdogo wake. Musa amesurvive kutokuuawa na Farao, kuuawa na askari, kuuawa na manesi wakati amezaliwa. Amesurvive kuuawa, kukimbizwa na mfalme akitaka kuuawa, akashindwa, akakimbilia jangwani, kwa sababu lile kusudi la Mungu alilokuwa amelibeba lilikuwa linamlinda pamoja na kukimbilia jangwani. Ninaamini jangwani kulikuwepo na nyoka, kulikuwepo na nge, kuna matatizo mengi, kuna tabu na shida, lakini kwa sababu alikuwa amebeba kusudi la Mungu, lile kusudi lilikuwa linamlinda. Anaendelea kusonga mbele, anaendelea kutembea, anaendelea kuishi mpaka akafikisha miaka 80. Haleluya. Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli Misri.
Hakwenda Misri kwa mfalme Farao, hakwenda Misri kwa Haruni, hakwenda Misri kwa kina Miriam, hakwenda Misri kwa wazee wa Israeli. Akaamua aende jangwani kwenda kumfuata mtu mmoja. Asubuhi ya leo nina jambo nataka nikwambie ya kwamba kuna jambo ambalo ukitaka kutoka kama mtu wa Mungu ni rahisi sana. Rahisi sana. Hebu tuendelee kusoma Kutoka sura ya 4. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, ukifika kwa Farao, zile ishara nilizokuambia usifanye mbele yake. Lakini akamuonya ya kwamba kwenye hiyo kazi inayokupeleka mambo hayatakuwa rahisi, mambo hayatakuwa mepesi. Nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, hata waruhusu kirahisi mwende. Mstari wa 22, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi. Ya kwamba kumbe Mungu anaangalia taifa, analiona kama mtu mmoja. Anamwambia ukienda kwa Farao utamwambiaje? Mwambie Israeli, ili taifa unaloliona, hawa watu unaowatesa ni mwanangu mimi. Kama kuna mwana wa Mungu nisikie kelele, nisikie amen ya kutoka kwa mwana wa Mungu. Akamwambia tena, anamalizia, mzaliwa wa kwanza wangu. Kwa hiyo Mungu anajaribu kuelezea huyu anayetaka kumtoa ni mtu wa namna gani. Mwanangu, mzaliwa wangu wa kwanza, kwa ninalazimika mimi kumtoa. Anaendelea mstari wa 23, nami nimekwambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi mimi, nani huyu? Mungu, nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza. Biblia inaonyesha kabisa ya kwamba Mungu amewachagua Israeli kama mzaliwa wa kwanza, bila kuangalia madhaifu yao, bila kuangalia kusahau kwao, bila kuangalia mateso anayoyapitia. Lakini akamwambia Farao ya kwamba mimi ukimshikilia mzaliwa wangu wa kwanza, mimi wa kwako sitamshikilia, nitamuua. Ya kwamba kumbe Mungu anawataka watu wake waachiliwe kwa level ya kuweza kuua watoto wa adui wote, kuua nchi nzima ili mtu mmoja aachiliwe. Nilijifunza jambo la ajabu ya kwamba Mungu anaweza akaangamiza taifa zima kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amependezwa naye. Kwa hiyo anamwambia Musa, ukienda kule, sababu pekee utakayoitumia ya kwamba watu hawa waachiliwe ni sababu ya kumtumikia Mungu, hakuna sababu nyingine. Na akamwambia kama hauachii wakanitumikie, mimi nitaua mzaliwa wako wa kwanza. Leo naomba Mungu anyoshe mkono wake juu ya adui zako walionyoosha mikono yao na kukushikilia, wakakuzuia kwa namna mbalimbali ili usimtumikie Mungu. Mungu atanyoosha mkono juu yao, atawapiga wazaliwa wao wa kwanza, na asiwapige wa kwanza tu, apige wa kwanza, apige wa pili, apige kazi ya mikono yao, awapige wao wenyewe, awasambaratishe kwa jina la Yesu. Kwa sababu kuna mtu ambaye leo utakapoazimia nataka kumtumikia Mungu, utatoka kwenye kifungo. Kwa sababu mwanzo kabisa wakati Mungu anataka kuwatoa watu, anasema waachie wakanitumikie. Unaabudu huku unawaza tena amenipiga kabisa. Unawaza kwenye kuabudu huku, Bwana ameshashuka, nimsemee mume wangu. Yupo kwa ajili ya kukutoa kwenye utumwa. Amewekwa pale ili akucharaze mpaka ulie mbele za Bwana. Alafu ukiwa analia, Bwana anasema mimi sikutoi mpaka utakapojua ya kwamba nataka unitumikie. Haleluya. Hapo washarika hawezi kusema amen, ila wana wa Mungu wanaelewa ninachokisema. Amen.
Kwa sababu maneno haya ninayosema na wewe ni roho tena ni uzima. Haya ni maneno kwa ajili ya kukuinua utoke pale. Mimi nataka nikwambie kuna magonjwa hayatatoka kwako mpaka siku utakapochagua jambo moja la kufanya kwenye nyumba ya Mungu, na ukasema ya kwamba mimi nataka nimtumikie Mungu mahali hapa. Anamwambia ulikataa kuwaachia wakanitumikie, leo naua mzaliwa wako wa kwanza. Hapa baada kuna mapigo mengine yanakuja, vumbi zinageuka chawa, vyura wanakwenda mpaka nyumbani, mapigo mengine mengi. Anamwambia mwisho kabisa, nilikwambia umwachie mwanangu akanitumikie, wewe umekataa, mimi nitaua mzaliwa wako wa kwanza. Nisikie kelele za wazaliwa wa kwanza wa Mungu, nisikie kelele za wana wa Mungu asubuhi ya leo. Kama mimi ni mwana wa Mungu, yeyote anayenizuia kumtumikia Mungu, jiandae kufiwa na mzaliwa wako wa kwanza. Jiandae. Na bahati mbaya kwao, anafiliwa na mzaliwa wa kwanza, alafu kama yeye ni mzaliwa wa kwanza, baba yake na yeye atafiliwa na yeye. Kwa hiyo wajiandae tu. Yoyote aliyejipanga kunizuia mimi nisimtumikie Mungu wa Israeli, ajiandae kufiwa, ajiandae na yeye kama mzaliwa wa kwanza kufa yeye mwenyewe. Kwa maana Mungu huwa havumilii kabisa mtu anayemtumikia kukaa kwenye kifungo. Huwa havumilii kabisa mtu ambaye ana faida naye kukaa kwenye kifungo. Huwa havumilii, hawezi kuangalia mtu anayemtumikia kwa namna yoyote ile akiwa kwenye kifungo, hawezi. Kwa kuna vifungo vingine vinasababishwa na reluctance ya watu, uvivu au ule kutokuwa na moyo wa kujaribu kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuacha uende kama unavyotaka. Haleluya. Na nikiwa nasema kumtumikia Mungu, simaanishi kuchukua maiki uhubiri kama mimi. Mimi nilishangaa sana. Mtu mmoja tukawa tunaongea naye akasema nimetokewa na Mungu, ameniambia nimtumikie. Nikawaza, ehe, anataka kuwa mhubiri? Anataka kuwa mwinjilisti? Anataka kuwa nani? Nikamuuliza, amekwambia umtumikie kwenye nini? Ameniambia nihakikishe nyumba yake ni safi. Kila wiki nisafishe nyumba yake mara 4. Nikashangaa ya kwamba eti Mungu katuma malaika kutoka mbinguni, kaenda kwa mama mmoja kumwambia nimetumwa kutoka mbinguni, Bwana amekuita umtumikie. Na mama alivyouliza nimtumikie kwenye nini? Safisha hekalu la Bwana mara 4 kwa wiki na ujira wako utalipwa. Ya kwamba kuna mama mmoja siku atakapokwenda mbinguni anatokea hivi, malaika wanaanza kuinama, wanamwekea maua, wanashangilia, wanasema karibu shujaa, karibu nyumbani kwa Bwana, karibu kwenye mji uliowekewa na Bwana. Lakini kanisani alikuwa mwosha viti. Haleluya. Sio mwombaji, sio mnenaji, sio nabii, sio mtume, sio mwalimu. Anasafisha safisha. Kazi ya kusafisha safisha kanisa huwa ninaijua kwa sababu kwenye kupanda panda ngazi hivi, angalau Mungu alinipa neema ya kupita kwenye idara mbalimbali. Wakati nikiwa shepherd, nilikuwa shepherd kiongozi kwenye huduma au kwenye idara ya hema. Ukisikia ni hema unaweza ukawaza ni hii. Hapana. Hema pale kwenye kijichumba kidogo pale Yaani mimi ni kiongozi kanisani, lakini kazi yangu ni kuhakikisha ya kwamba toilet iko safi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo naweza nikakaa kwenye kiti, mahubiri yakikolea, nakumbuka kachungulie kule kuko safi. Nanyanyuka, mnaona Shepherd yuko kwenye majukumu yake ya kawaida ya kikanisa, lakini kazi yake na jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kila mtu anaenda pale anapaona panafaa. Siku hizi mtu ukimchagua leo Shepherd mmoja humu ndani, ukamwambia kazi yako ni nani? Sasa kwani baba amenionaje mimi? Mbona humu ndani kama kuna wengine unaotaka wafanye, kwa nini sio wewe? Mwangalie mwenzako, mwambie huko nako ni kumtumikia Mungu. Haleluya. Kwa sababu watu wanapenda. Unapenda idara gani? Napenda Benaya. Unajua kunena yani. Mimi baba kila nikikaa nasikia moyoni nachemka, najisikia kunena, kwa hiyo niweke kwenye idara ya maombi. Haya, mwingine unataka kuwa idara gani? Mimi protocol baba, napenda vile wanavyovaa hapa hivi protocol. Unapenda idara gani? Baba mimi wana wa Asafu baba. Kuimba sijui, lakini Bwana atanisaidia tu hivyo hivyo. Lakini nikiwaona wanaimba baba, yani nabarikiwa, nabarikiwa. Namwambia kuna idara zilizobaki ziko chache. Moja, idara ya hema. Baba hiyo ndio nini? Kuhakikisha toilet ni safi. Ah, baba jamani, hiyo nayo. Haya basi chukua ya kufagia. Kila siku ukija kanisani asubuhi, cha kwanza unafagia kanisa zima, alafu baadaye ndio unaabudu. Kwa hiyo baba, ina maana nitakuwa nakuja saa ngapi kanisani sasa? Saa 1:30, wewe wa kwanza, alafu wa mwisho kuondoka, kwa sababu lazima uwepo kufanya usafi, alafu watu wakishaondoka ufanye usafi walivyochafua na kupanga viti, ndio uende nyumbani kwenu. Baba, hiyo nitaiweza kweli? Basi tukupe huduma ya magerezani, ya kwamba wewe siku ya Jumapili tukija kama hapa tunaamua tukuchague wewe ndio utakaye kwenda kuongoza misa gerezani. Nasema baba, mimi hiyo ndio ngumu zaidi, bora kusafisha safisha. Alafu ukikaa nyumbani unaanza kujitafakari, unaona zote usiwezi. Haleluya. Sasa ukishaona tu ya kwamba zote usiwezi, ukishashindwa kuchagua mojawapo, ina maana umechagua kifungo, umechagua kubaki utumwani. Haleluya. Hilo sio zuri sana, kwa hiyo huwezi kusema amen. Basi ngoja nikupeleke kwenye zuri zuri. Lakini ukweli ndio huo. Ukishindwa kuisikia sauti ya Mungu, ukishindwa kuchagua eneo la kwako la kumtumikia Mungu, hiyo it's an automatic process ya kuchagua kifungo. Haujanielewa eh? Twende kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 7. Nimebakiza dakika chache, utanielewa. Na baadaye tutaomba pamoja, utanielewa tu. Kutoka sura ya 7 mstari wa 15. Mwendee Farao asubuhi, tazama atoka kwenda majini. Nawe simama karibu na ufuo wa mto ili upate kuonana naye, na ile fimbo iliyogeuzwa kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako. Mstari wa 16. Nawe mwambie Bwana Mungu wa Ibrania amenituma nije kwako kusema, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia jangwani. Nawe tazama hujasikia hata sasa. Hebu jaribu kuwaza kidogo pamoja na mimi. Mungu amemtuma Musa, anamwambia nenda kwa Farao, mwambie awaachie Waebrania waende kunitumikia. Farao Na akili zake za kawaida anawaza, kama ni kumtumikia Mungu, si inabidi waende tu wenye nguvu? Kama ni kumtumikia Mungu, ng'ombe mnazitaka za nini? Kama mnataka kumtumikia Mungu, watoto mnaenda nao wa nini? Tugawane, wengine wabaki waendelee kumtumikia Farao, wengine mkamtumikia Mungu. Kwa jamaa anatoa condition, anasema mimi nitawaruhusu, lakini watoto wa nini kwenye kumtumikia Mungu? Anajiuliza, vikongwe wazee wazee wanaenda kumtumikia Mungu kwa kufanyaje? Wana wa Israeli, Musa anawaambia ni lazima waruhusu wote, kwa sababu tutakapofika jangwani, wakati tunapojipanga kumtumikia Mungu, Mungu anaweza akahitaji watu wa aina mbalimbali wa kumtumikia kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wanasema sisi tunaondoka na wake zetu, tunaondoka na vikongo wetu, tunaondoka na watoto wetu, tunaondoka na kondoo zetu, tunaondoka na ng'ombe zetu, hatuachi hata ukwato. Farao anawaza, wewe Musa utakuwa umechanganyikiwa. Unataka kwenda kumtumikia Mungu, alafu unataka uchukue watu wote. Maana yake nini mambo haya? Ni kwamba kwenye kila kusanyiko unaloliona, kwenye kila nyumba unayoiona, Mungu anao watu wa kumtumikia kwenye maeneo mbalimbali. Na kila mtu kuna jambo ambalo amewekewa ndani ambalo kwa hilo linatosha kumtumikia Mungu kwenye lile eneo ambalo atalichagua, na sio kuchaguliwa na Mungu. Haleluya. Sababu Mungu anawaambia basi tokeni na kila kitu. Farao anawaambia basi acheni ng'ombe. Wakasema hatuwezi kuacha ng'ombe. Acheni kondoo, hatuachi. Acheni basi dhahabu na fedha, hatuachi. By the way, tukiwa tunaondoka tutadai na vingine kwa hao wanawake na wanaume na watu wa Misri, tutawadai vingine. Anawaambia vitu vyote mnapeleka wapi? Wanamwambia tutakapofika jangwani hatujui ni jambo gani ambalo Mungu atatuambia tumtolee. Na walipokuwa wamevibeba sasa wameenda navyo jangwani, walipofika jangwani Mungu akamtokea Musa akamwambia, utoe sadaka kwa wana wa Israeli, kila mtu kadiri moyo wake umpavyo kupenda. Kwa hiyo kumbe unapofika mahali ukajisikia moyoni ya kwamba nataka kusimama hapa, ujue hayo in a way, in a portion, kwa namna fulani hayo yanaweza yakawa ndio mapenzi ya Mungu. Kwa sababu watu wengine uko hapa haufanyi chochote kwenye nyumba ya Mungu kwa sababu unasubiria uisikie sauti ya Mungu ikiwa inakwambia, mwanangu, nimekuita ushuhudie watu wote unaokutana nao njiani. Oh. Wanaofanyaga hivyo waganga wa kienyeji, wachawi, kama unasubiria hiyo, kuna siku shetani atakusemesha. Haleluya. Lakini mimi kwa sababu ni mwana wa Mungu, mimi kwa sababu nina roho wa Mungu ndani, mimi kwa sababu ninaongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu maandiko yananiambia wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo kama mwana wa Mungu mimi ninaongozwa na Roho, kuna vitu nikijisikia ndani, hiyo ndio mapenzi ya Mungu ambayo Roho Mtakatifu anakusemesha siku hiyo. Kwa hiyo wale ambao bado mnamuomba Mungu ya kwamba akuonyeshe amekuitia nini, utachelewa sana. By the way, Mungu hatakutuma kwa mataifa kama hajakuhakikisha kwenye kanisa la mahala pamoja. Hakuna Mungu wala mtu yeyote atakupa kitu kikubwa kama hajawahi kukujaribu kwenye kitu kidogo. Anayenielewa sema amen. Ya kwamba unawaza ya kwamba wewe ni nabii wa mataifa, alafu kanisani unakaa unasubiria unabii wa mataifa utimie. Hautatimia, utachelewa sana. Wale wahubiri mlioko humu ndani ambao Mungu kuna siku atawajenga muwe taifa, muwe kanisa kubwa, jenga ministry humu ndani tuione. Haleluya. Kwa sababu Mungu huwa haanzii hewani. Mimi nataka nikukumbushe ya kwamba kila kitu unachokifanya leo, rudia pamoja na mimi, kila kitu ninachokifanya leo ni msingi wa kesho yako. Hakuna jambo lolote litakalotokea kesho ambalo hujaliwekea msingi, hakuna. Ukiona hilo jambo limetokea, ujue halitadumu, litaharibika. Kwa kila unalolifanya leo, huduma ndogo ndogo unazozifanya leo, kumtumikia Mungu kidogo kidogo, mahali padogo padogo unapotumika leo, huo ni msingi wa huduma yako ya kesho. You don't expect, usitegemee ya kwamba Mungu atatumia namna ya kukuzua, yaani uzuke tu ghafla ni mhubiri, kwa sababu every one of us is in the process of making. Tuko kwenye process ya kutengenezwa na Mungu. Ukiwa unatengenezwa na Mungu, atakupitisha kwenye mambo mbalimbali yatakayokuandaa kuwa yule ambaye anakuona kesho. Na jambo la uhakika naloweza kukuambia ni kwamba Mungu alishaiangalia safari yako mpaka mwisho. Anakujua mpaka siku utakapotoka duniani. Sasa wakati anakupeleka kule kwenye ile siku, hapa katikati lazima akupitishe kwenye maandalizi. By the way, maisha ya mwanadamu tunayoishi leo, hatufanyi rieso, ndio maisha halisi kabisa tunayoishi. Yaani leo sio kwamba unafanya mazoezi afu maisha yataanza kesho. Yaani ulivyoishi leo ndio maisha kabisa kabisa, yani ya kwako unayoishi. Kwa sababu gani? Tunajifunza kumtumikia Mungu huku tukiwa tunaishi. Unakwenda kwenye kesho yako huku ukiwa unaishi leo, ukiwa unaishi kila saa. Kesho ya mtu uwe inaandaliwa leo. Ulivyo leo wewe ni mkusanyiko wa mambo uliyoyafanya juzi, jana, mwaka jana, mwaka juzi, ndio yamekufikisha hapa leo. Mambo mazuri na mabaya. Kwa hiyo mtumishi unayetamani kuwa kesho, utumishi ule huo unaandaliwa leo. Mwimbaji yule ambaye unataka kujiona kesho ukiwa unaimba kwenye majukwaa ya kimataifa, huwa yanaanzia kwenye madhabahu takatifu, mkiwa wachache, ukiwa na vyombo ambavyo havilii vizuri. Kama unawaza unataka kuwa mhubiri, ni lazima uanze kumhubiria mtu mmoja ndio Mungu akuletee watu 100. Haleluya. Somo gumu, eh? Lakini lazima leo utoke. Lazima upige hatua utoke pale ulipo. Kwa maana sababu kubwa ambayo Mungu anaitumia mwanzoni kabisa ya kwamba kwa nini nitoke kibiashara, kwa sababu biashara yangu ina lengo la kumtumikia Mungu. Kwa nini nitoke kielimu? Kwa sababu elimu yangu inalenga kumtumikia Mungu. Kwa nini nitoke kiafya? Kwa sababu mwili wangu unalenga kumtumikia Mungu. Kwa nini niwe na watoto? Kwa sababu watoto wangu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya. Waza namna hii. Wamekuja, Mungu amemjia Ibrahimu. Wamekula, wamekunywa, wanaonekana wanadamu wa kawaida. Baadaye Biblia inasema wakaelekeza nyuso zao waende Sodoma na Gomora. Wakati wanaenda, Ibrahimu akaanza kuwatoa, anawasindikiza. Alipokuwa anawasindikiza, wananong'onezana. Yaani Mungu anaongea ndani yake, anauliza, je, nimfiche jambo hili Ibrahimu ambalo tunakwenda kulifanya kule Sodoma na Gomora? Ikiwa yeye ni mtu atakayewafundisha watoto wake kuzishika amri zangu, ambaye akiwa ni mtu atakayewafundisha watoto wake kunitumikia, akiwa ni mtu atakayezaa watoto ambao watayashika maagizo yangu. Mungu akashindwa kuvumilia, akatoboa siri ambayo hakumwambia mwingine kwenye ile nchi. Mtu wa pili aliyeenda kuambiwa ni Lutu.
ambaye aliwahifadhi wale watu. Tena wakati huo anaambiwa wako tayari kuondoka. Anamwambia chukua mkeo na watoto wako utoke kwenye huu mji, kwa sababu tumekuja kwa ajili ya kuangamiza. Lakini mzee Ibrahimu alishaambiwa tangu mapema. Mzee Ibrahimu alishaomba kila alichotakiwa kukifanya. Alishawaombea watu wa nchi, alishamwombea ndugu yake. Ninaomba Mungu akuonyeshe siri itakayofanya upande juu, usonge mbele, umtumikie Mungu wewe na uzao wako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anaangalia, anawaza sababu ya kumwambia Abrahamu hii siri ni kwa sababu tu watoto wake watanitumikia. Sababu ya kumwambia Ibrahimu siri hii ni kwa sababu anaibeba ahadi ya watu watakao kuja kunitumikia. Kwa hiyo siwezi kumficha. Kwa hiyo Ibrahimu anaambiwa mapema na anajua ya kwamba kumbe mimi nimebeba uzao utakaomtumikia Mungu, na akaanza sasa kuwaombea ndugu zake. Je, leo kama Mungu anataka kumwambia mtu siri, atamwambia kwa ajili gani? Je, unaomba sana? Je, unafunga sana? Je, unamwimbia sana? Je, unatunza hema yake? Je, unatoa sana? Je, unashuhudia sana? Je, unafanya nini wewe ambacho kimojawapo tu kitakacho Mungu akiangalia aseme huyu nimfanyie kwa sababu huyu hii. Tulisoma kitabu cha Luka sura ya 4. Wanasema wazee wametumwa kwa Yesu kwenda kuongea kwa habari za akida ambaye mtumwa wake ni mgonjwa. Wale watu walipofika kwa Yesu wanamwambia, nikakwambia kama ingekuwa ni kwenye maombi, wanaomba wanasema, Baba tunakuomba umsaidie huyu mtumwa wako, tunaomba umponye mtumishi wake, tunaomba umsaidie bosi wetu, tunaomba umsaidie waziri wetu, tunaomba umsaidie mbunge wetu, tunaomba umsaidie mkuu wa mkoa. Watu wamekaa wanaomba. Mungu anawauliza moyoni, tumsaidie kwa nini? Wanasema mambo mawili. Cha kwanza, analipenda taifa letu. Cha pili, amejenga sinagogi, amekujengea wewe hekalu. Ya kwamba kumbe mtu ambaye anapenda taifa, anampenda na Mungu, huwa ana tabia ya kumjengea Mungu nyumba. Sasa unaulizwa leo, watu wakiwa wanakuombea, wakiulizwa kwa nini Mungu akusaidie, watajibu nini? Mimi nikiwa naomba, ninaomba nasema, Bwana, ninaomba wabariki wana wa Asafu, naanza kuwataja majina. Ninaomba wabariki Benaya, na wataja majina. Naomba wabariki protocol, na wataja majina. Naomba wabariki uinjilisti, na wataja majina. Tukifika sasa kule mwisho, kama wewe haupo kote huko, nasema tu na mabibi na mabwana. Mtu mmoja anayenielewa nisikie kelele za amen. Nisikie tena kelele za shangwe kwa Bwana Yesu. Sasa hapo wale waliokuwepo Ijumaa wananielewa, kwa sababu mabibi na mabwana siko kwenye mabano, haukuwepo sasa Ijumaa, sasa huwezi kujua sasa. Mstari wa 17 ameambiwa waachie wakanitumikie jangwani. Anasema mstari wa 17, Bwana asema katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii nilionayo mkononi mwangu, nayo yatageuzwa kuwa damu, na hao samaki walio mtoni watakufa, na huo mto utatoa uvundo, nao Wamisri watachukizwa kuyanywa maji ya mtoni. Hebu nirudie niangalie ya kwamba Mungu anamwambia huyo adui ya kwamba wewe usipowaruhusu hao watu waende wakanitumikie, mimi nitafanya kile kilichotakiwa kukusaidia kiwe chukizo. Maji ni jambo la muhimu sana kwenye maisha. Kwa hiyo kumbe kuna mahali ambako ukifika kama watu hawakuruhusu, adui watapigwa, kile kilicho cha muhimu kwao kitaharibiwa, hawataweza kuendelea na maisha yao kawaida, kwa sababu wamemshikilia mtu ambaye analo jambo ambalo Mungu anategemea kwa ajili ya kutimiza ufalme wake duniani. Kwa kuna mambo ambayo Mungu atakuwa anayarekebisha kwenye maisha yako. Kuna vifungo vitakuwa vinafunguka, kuna magonjwa yatakuwa yanaponywa, kuna namna ambavyo Mungu atakufanikisha kwa sababu ya kile ulichokibeba na lile lengo la kumtumikia Mungu. Haleluya. Kwa hiyo anasema nitayafanya maji yawe uvundo, nitaharibu maji yao. Je, kama maji ya adui yanaharibiwa kwa sababu amekataa kuruhusu mtu mwenye kusudi la Mungu aende akamtumikie Mungu, je, huyu ambaye ana kusudi la Mungu, ambaye hamtumikii Mungu, kwa nini maji yake na yenyewe yasiharibike? Kwa nini ulichokitegemea na chenyewe kisipate uvundo? Kwa nini unavyovijenga visiharibike? Kwa sababu mwisho wa siku anayezuia na aliyeitwa na hatumiki wote mnafanana tu. Kwa kuna mambo mengine ambayo yameharibika kwenye maisha yako kwa sababu ya ile reluctance, ile kujiachilia. Unakaa nyumbani kwa Bwana na unajisikia kama mgeni. Hebu muulize mwenzako, wewe unaingiaga na kutoka kama mgeni? Ya kwamba yani kuna watu, unaenda wapi mtumishi wa Bwana? Unaenda ibadani. Unakaa kuabudu kwenyewe, unaabudu kwa kipimo. Unaabudu kistaarabu. Thank you Lord. Thank you Father, you're so kind. Thank you my Lord for your love. Bwana nakushukuru unanipenda. Wengine wakienda mbele za Bwana, Bwana ninakupenda, wewe ni Mungu wangu, wewe haubadiliki. Mstaarabu ya Hallelujah. Hallelujah Lord, I love you. Tukisema uombe, unaomba, Baba ninakupenda, wewe ni Mungu wangu. Shetani toka. Toka shetani, mimi nimekuchoka shetani, toka. Ache sasa. Mchungaji amesema uniache. Alafu baadaye ukitoka hapo unasema leo ibada ilikuwa nzuri, tumebarikiwa sana, Bwana ameonekana sana. Alafu kesho kazini sasa ukifika, wewe nyao ujana, futa simu yangu haupokei. Bosi anaanza na wewe asubuhi, unawaza kuna tatizo gani? Maji yameanza kupata uvundo. Kwa sababu kanisani unaenda kaa kwenye kiti kumwabudu mwenyewe Bwana mpaka uambiwe simameni juu. Yaani mtu hapa anaimbisha, cheza kwa Bwana, cheza kwa Bwana, mcheze Yesu, mcheze Yesu, pigie Yesu makofi, simama juu, simama juu, simama juu. Ah, anajaribu kukubembeleza angalau aone basi hata umwabudu Mungu, ili Mungu aone, jamani huyu mwanangu angalau kakarama akakucheza kapo na kenyewe akapo. Toka shetani, shetani toka, toka, toka shetani, toka shetani. Mimi shetani leo, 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 leo shetani, toka, toka. Mchungaji amesema utoke. Leo lazima uniachie. Mwambie nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa kwa jina la Yesu, na kushinda na kuvunja na kung'oa. Ingawa naenenda katika mwili, sifanyi vita yangu kwa namna ya mwili, kwa maana silaha zangu mimi zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome anguka, ngome za magonjwa. Unaomba namna hiyo. Hata kama kuna mwingine alikuwa yuko njiani anawaza, turudi huko tunako kwenda leo, tutarudi hatuna macho. Haleluya. Majeshi, majeshi. Kaa namwambia usipowaruhusu nitakigeuza vile unavyovitegemea vyote uvundo. Na mimi asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, wale ambao wanamzuia mtu yeyote asimtumikie Mungu, ninaagiza maji yao yaote uvundo, ninaagiza chakula chao kiote uvundo, naagiza waharibikiwe kwa jina la Yesu.
Haleluya. Kwa hiyo mtumikia Mungu ni ishu kubwa. Yaani ni ishu ambayo mbingu zinapigana, Mungu mwenyewe anaonyesha mkono wake, anawapiga wale wote wanaozuia mtu. Lakini sasa anajaribu kuwaza kama na mtu mwenyewe ndio anajizuia yeye mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana uko hapa ungependa kumtumikia Mungu lakini umefungwa. Leo nitavunja hicho kifungo kwa jina la Yesu. Haleluya. Anaendelea mstari wa 18, mstari wa 19. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, shika fimbo yako kaunyooshe mkono wako juu ya maji ya Misri, juu ya mito yao, juu ya vijito vyao, juu ya maziwa ya maji yao, na juu ya visima vyao vyote vya maji, ili yageuke kuwa damu. Nako kutakuwa na damu katika nchi yote ya Misri, katika vyombo vya mti na katika vyombo vya jiwe. Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia. Naye akainua ile fimbo na kuyapiga maji yaliyokuwa mtoni mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, na hayo maji yote yaliyokuwa katika mto yakageuzwa kuwa damu. Hao samaki waliokuwa mtoni nao wakafa, na ule mto ukatoa uvundo, wa Misri wasipate kunywa maji ya mto, na ile damu ilikuwa katika nchi yote ya Misri. Hebu nisikilize. Nilishakwambia ya kwamba dunia imegawanyika sehemu mbili na ulimwengu umegawanyika sehemu mbili. Ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa vinavyoonekana na ulimwengu wa visivyoonekana. Ulimwengu wa mauti na ulimwengu wa uhai. Kila wakati ulimwengu wa laana na ulimwengu wa baraka. Ndiyo maana maandiko yananiambia nimeweka mbele yako uzima na mauti, chagua uzima ili uishi. Nimeweka mbele yako laana na baraka, chagua baraka uishi. Kwa hiyo maandiko pia yananiambia ya kwamba kupitia Yesu Kristo tumepita kutoka mautini tumeingia uzimani, tumetoka kwenye giza tumeingizwa nuruni. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa ya kwamba Haruni anyoshe mkono wake juu ya maji, alafu anamtajia maji ya nchi nzima, maziwa, mito, bahari, vijito, chemichemi, kila kitu. Akili yangu siku moja ikawa inaniuliza, atakwenda nchi yote wakati gani? Jibu lake likawa hivi ya kwamba Mungu ni roho, nao wamwaminio lazima waamini ya kwamba yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo nikajifunza ya kwamba Mungu akisema nyosha mkono wako juu ya nchi, unaunyosha kwa namna ya rohoni, inaonekana ya kwamba uko hapa, lakini kumbe uko kila mahali. Ndiyo maana mimi nikisema ya kwamba ninamfuata mchawi aliyeko mlimani, unamfuata kwa namna ya rohoni ukiwa umekaa hapa. Ukisema ninakufuata kwa namna ya rohoni, unamfikia akiwa kule kule. Kwa hiyo wale ambao huwa wanafanya mambo yao wakiwa wamejificha, asubuhi ya leo ni siku ya kuwafuata kwenye vienge vyao, kwenye siri zao, uende uharibie mahala popote walipo kwa jina la Yesu. Kwa jamaa ameambiwa nyosha mkono, amepiga mto mmoja mahala pamoja, mto wote umegeuka kuwa damu, nchi yote. Biblia inasema hata maji yaliyokuwa kwenye vibakuli nyumbani yakageuka kuwa damu. Hata maji yaliyokuwa kwenye mitungi yao yakageuka kuwa damu, yaliyokuwa kwenye bomba yakageuka kuwa damu. Na siku hii ya leo ni siku ya kuwafuata maadui, tutawatangazia hukumu yao, itawapata mahala popote walipo. Yoyote aliyekushikilia kwa namna ya rohoni, hata leo atapigwa mahala popote alipo. Anajifanya eti yeye yuko Kigoma, anakutumia makombora mjini. Yeye yuko Singida, anakutumia makombora Mjini. Yeye yuko Rukwa anakutumia makombora mjini, yuko Mtwara anatuma makombora mjini, yuko Newala anatuma makombora mjini. Leo ni zamu yao, tutawaporomoshea makombora popote walipo, yatawapata. Wakijificha angani, makombora yetu yatafika huko. Wakijificha kwenye maji, makombora yatawapata kule. Wakijificha milimani, makombora yatawapata. Wakikaa mvunguni, kombora langu litawapata vile vile. Nishikie kelele za watu wa vita. Haleluya! Jamaa akanyosha mkono wake akayapiga maji mbele ya Farao, maji yakageuka damu. Hayakugeuka yaliyokuwa mbele ya Farao, hayakugeuka yale yaliyopigwa tu, yakageuka nchi nzima. Ulikuwa na vimaji vyako kwenye beseni wakati huo, sijui, inawezekana kuna sehemu nyingine kulikuwa na shida ya maji, lakini wamekinga maji yao. Mwingine kaweka kwenye mtungi ili baadaye yawe ya baridi, kwenye mtungi ndani kwenye chumba chake, na yenyewe yakageuka yakawa damu. Yaliyokuwa kwenye kikombe yako mezani, unajiandaa kuyanywa, unashangaa ghafla yamegeuka kuwa damu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtumishi wa Bwana amenyoosha mkono wake, ameyapiga maji mbele ya Farao. Leo adui yako, Farao wa maisha yako, atakwenda kupigwa kwa fimbo ya Bwana, na yeye ataachia. Asipoachia, hukumu iko juu yake kwa jina la Yesu. Lazima leo aachie, lazima leo aachie, kwa maana mkono wangu mimi una nguvu leo, kwa maana silaha zangu mimi sio za mwili, bali zina uweza. Zina uweza katika nani? Zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa maana kushindana kwangu mimi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hata ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, mimi sitaogopa, kwa maana wewe Bwana uko pamoja nami. Jambo moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani siku zote, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wake. Maadamu wewe Bwana, maadamu wewe Bwana utanisitiri bandani mwako, sio kwenye gorofa lake, sio kwenye mansion yake, sio kwenye mji wake, kwenye banda. Kumbe hata kwa Bwana, hata kama ikiwa ni banda, huwa lina namna ya kuhifadhi. Bandani mwa Bwana kuna amani, bandani mwa Bwana kuna baraka, bandani mwa Bwana kuna kuinuliwa. Tunachokitafuta, Bwana anisitiri bandani mwake siku ya uovu. Haleluya! Uovu hautakupata wewe, uovu hautakupata wewe kwa jina la Yesu, kwa maana Bwana atakusitiri bandani mwake, Bwana atakusitiri hemani mwake. Ni heri kuwa bawaba katika nyumba ya Bwana wangu kuliko kuishi kwenye fahari na kwenye nyumba za uovu. Nawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona, kwa maana utajiri na heshima viko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Aha. Leo kila adui amezuia mtu muda mrefu. Leo ni siku ya kumtangazia hukumu, siku ya kupiga maji mbele yake. Tutapiga maji yake yale yatatoa uvundo kwake, kwa wale washirika wake, kwa wote anaoshirikiana nao. Lakini lazima mtu mmoja atoke, atoke kwenye magonjwa, atoke kwenye vitisho, atoke kwenye hatari za aina mbalimbali, atoke kwenye uonevu, atoke, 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 atoke kwa jina la Yesu. Moyoni mwako nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Mjue sana Bwana ili uwe na amani, ndipo utakapofanikiwa sana. Watu wanaomjua Mungu wao watakuwa watu hodari nao watatenda mambo makuu. Kwa hiyo kama hautendi mambo fulani fulani hivi ya kushangaza na mengine makuu, ina maana kuna kakiwango ambako leo unatakiwa uinuke ili umjue Mungu wako, ili maajabu yale yaweze kutendeka. Piga maji. Amepiga mto mahala pamoja, maji yakageuka damu nchi nzima. Na leo tunakwenda kuwarushia makombora yetu tukiwa hapa hapa, tukiwa hapa hapa. Huwa kuna fimbo ambayo tumepewa, ukipiga kwa fimbo hiyo maji yale yatageuka kuwa damu. Huwa kuna fimbo ambayo tumepewa, ukipiga mavumbi yanageuka kuwa chawa. Huwa kuna fimbo tumepewa ambayo fimbo hiyo ukiinyosha juu ya nchi, chura wanaanza kutoka mashariki, magharibi, kila mahali wanaelekea kwenye majumba ya watu. Siku ambayo vyura wamejaa kwa Farao, kulikuwa na vyura kwenye kitanda cha Farao, kulikuwa na vyura kwenye vyungu, kulikuwa na vyura. Ukifungua hivi kopo lako la unga ulikuwa umelifunga vizuri, lakini anaibuka chura anatoka mle ndani. Unawaza hawa ni chura wa namna gani? Ni chura waliosababishwa na mkono wa Bwana. Chawa walipokuwa wengi, Wamisri wenyewe wakasema hakuna jambo lingine, bila shaka hiki ni chanda cha Bwana. Na mimi nataka leo kuna mtu tunatakiwa kumnyoshea chanda cha Bwana ili akuache uende zako. Tumnyoshee chanda cha Bwana ili aachie watoto wako. Tumnyoshee chanda cha Bwana aachie biashara yako. Tumnyoshee chanda cha Bwana aachie kazi yako. Kuna bosi yuko mahali anatakiwa kunyoshewa chanda cha Bwana aachie nafasi yako kwa jina la Yesu. Ulitakiwa uwe umepewa barua yako ya kuinuliwa, ya kupandishwa cheo, lakini kuna mtu ameikalia pale. Leo ni siku ya kumnyoshea chanda cha Bwana na tumwambie nyauka kwa jina la Yesu, kauka kwa jina la Yesu, maji yako yanuke, cheo chako hicho kipate uvundo. Ay, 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 ay. Mwambie natia cheo chako hicho uvundo, na geuza mshahara wako kuwa damu, unuke, alafu utaona atakapokuwa. Geuka. Anakuwa dhaifu, anatumbukia huko. Bwana akasema, uliyemzuia ni mwanangu wa kwanza, mzaliwa wangu wa kwanza. Mwanangu, wewe ni mwana wa Mungu, mzaliwa wa kwanza wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Biblia inaniambia Israeli wale wa mwilini, wana wa mzee Ibrahimu, wao ni shina. Sasa wao walipokataa Kristo, Mungu akaamua kutufanya grafting, akawatoa kwa namna ya rohoni, akawachonga kwa pembeni, akanibandika mimi pale. Kwa hiyo kwa namna ya rohoni mimi nina baraka za Ibrahimu nyuma yangu. Kwa namna ya rohoni nina baraka za Isaka nyuma yangu. Kwa namna ya rohoni nina baraka za Yakobo nyuma yangu. Kwa namna ya rohoni mimi ni Mwebrania. Kwa namna ya rohoni mimi ni Israeli. Na nikiwa Israeli mimi ni mwanae na Mungu, mzaliwa wake wa kwanza. Yeyote atakayenizuia maji yake yatageuka damu. Yeyote atakayenizuia chanda cha Bwana kitaleta chawa kwake. Yeyote atakayenizuia atafiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Kwa maana mimi ni mwana wa Mungu na mzaliwa wake wa kwanza. Kitabu cha Waebrania, maandiko yananiambia kwenye kitabu cha Waebrania ya kwamba yeye atakasaye na sisi tutakaswao twatoka kwa baba mmoja. Ndiyo maana yeye nani? Yesu Kristo. Yeye nani? Yeye mwana wa Mungu. Yeye nani? Mzaliwa wa kwanza. Aoni aibu kutuita sisi ndugu zake, kwa maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ni wale waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa namna ya Roho. Haleluya. Waliozaliwa kwa namna ya Roho nisikie kelele. Waliozaliwa kwa namna ya Roho nisikie kelele. Kelele za shangwe. Haleluya. Mimi ni mwana wa Mungu, nimezaliwa kwa namna ya rohoni. Mimi ni mwana wake mpendwa, mzaliwa wake wa kwanza, kwa maana mimi nimeunganishwa na Israeli kwa namna ya rohoni.
Shina limepandwa, lilivyokuwa linakuwa, Mungu akawaza, hapa nahitaji kupata watoto wengi. Akawaza sasa nifanyeje? Akaleta, akaenda, akaenda, akaenda kwa Yese, akazaliwa mfalme Daudi. Wakaenda, wakaenda, akazaliwa Rahabu kule Kaaba. Wakaenda, wakaenda, akazaliwa Boazi kule. Wakaenda, wakaenda, alipofika mwishoni, malaika Gabrieli wakati ule ule akatuma kutoka mbinguni, akaenda kwa mwanamwali bikira aitwaye Mariamu. Alipofika kwake akamwambia, salamu Maria, Bwana yu pamoja nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Mariamu akashangaa, hey, salamu ya namna gani hii? Akamwambia, usiogope, mimi nimetoka kwenye kiti cha enzi. Lengo ni kwamba Mungu anataka sasa kujitwalia wana wengi, na ili ajitwalie ni lazima azaliwe mmoja aliyekuwa mbinguni, azaliwe kama mwanadamu, afanane na wanadamu, ili ndugu zake tutakapomwona tujue ya kwamba alikuwepo kabisa na sisi tunafanana naye. Utamzaa mwana, jina lake ataitwa Yesu. Huyo kwa wengi wataanguka kupitia huyo na wengine watainuka. Huyo atakuwa ni mfalme, atakuwa ni mwokozi, atawaokoa watu na dhambi zao. Mariamu akauliza, jambo hili litakuwaje? Malaika akamwambia, hapa hakuna mambo ya kimwili hapa, haya ni mambo ya kiroho. Niamini, niamini mimi ni mambo ya kiroho. Anauliza yatakuwaje? Akasema Roho Mtakatifu atakujilia na uvuli wake Mungu Mwenyezi utakukalia, na kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Kuna wakati ambao kwenye maisha ya mtu unahitaji kukaliwa na uvuli wa Mungu, unahitaji kukaliwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu mambo mengine huwezi kuyafanya kwa nguvu zako, huwezi kuenenda kwa uwezo wako mpaka ukaliwe na Roho Mtakatifu. Uvuli wa Mungu Mwenyezi ukikuatamia, maisha yako yatasonga mbele, utainuka tena, utapanda juu. Wale ambao wanakutazama watakuwa wanakuangalia unasonga, kwa maana wale wamngojeao Bwana watatiwa nguvu mpya, watapaa juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio lakini hawatachoka, watatembea lakini hawatazimia. Ninaomba Mungu akutie nguvu mpya. Ni wakati wa kufanya uamuzi wa kumtumikia Mungu, hata kama hujui namna gani, lakini Mungu anaiweka ile ndani. Utamtumikia Mungu naye ataziongeza siku zako. Hebu mpigie Bwana Yesu kelele za shangwe, haleluya. Yaani injili hii ya wokovu itahubiriwa kwa viumbe vyote, ndio ule mwanzo, ule mwisho utakuja. Ninapohubiri sikuhubirii wewe tu, ninahubiri kwa sababu kuna viumbe wengine wako mahala ambako nao Biblia inaniambia hata viumbe vya asili navyo vinangojea kwa shauku kubwa kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Sasa kwa sababu mimi nimefunuliwa nikiwa nahubiri na kuhubiria wewe, hata kama usingekuwepo, vingekuwepo viti peke yake, ningevihubiria hivi hivi, kwa sababu kuna viumbe wa asili ambao nao wanaisikiliza hii injili, na hii injili ya wokovu itahubiriwa kwa viumbe vyote, ndio ule mwisho utakuja. Kwa kuna viumbe wa rohoni, kuna viumbe wengine wa mwilini. Hivi tunavyoongea kuna nyau wanatumikishwa na wachawi, nao wanatamani kusikia andiko hili. Kuna wachawi wako mahali wanafisi wao na fisi hao nao wanataka kufunguliwa. Dunia yote inadhihirika, ufalme wa Mungu unadhihirika. Tunapokuwa kama wana wa Mungu tunaishi Dodoma, mipaka ya Dodoma yote inakuwa iko salama, marango yake yanakuwa yako salama, anga lake linakuwa liko salama, ardhi yake inakuwa iko salama, milima yake inakuwa iko salama, kwa maana sauti hii inasikika kwenye ulimwengu wa roho, inasikika milimani, wanajua hukumu yao inakuja, inasikika mabondeni, wanajua hukumu yao inakuja, inasikika kwenye majumba ya watu, wanajua hukumu yao inakuja, na tutakuwa sisi ndio walinzi wa lango. Viumbe vyote vya asili vinangojea kwa shauku kubwa kudhihirishwa. Kudhihirishwa kwa nani?
Kudhihirishwa kwa nini? Kudhihirishwa kitu gani? Kudhihirishwa kwa wana wa Mungu, kudhihirishwa kwangu mimi, kudhihirishwa kwako wewe, kudhihirishwa kwa mwanamke, kudhihirishwa kwa mwanaume, kudhihirishwa kwa mtoto, kudhihirishwa kwa kijana, kudhihirishwa kwa mzee, kudhihirishwa kwa watu wa Mungu. Wana wa Mungu wakidhihirika, dunia yote itakuwa na amani. Wana wa Mungu wakidhihirika, adui watatangaziwa hukumu yao. Na leo tumedhihirika kama wana wa Mungu. Kazi yetu ni moja, kutangaza hukumu juu ya wale waliotuweka vifungoni. Hebu sema niache, niache. Haleluya. Mwachie mwanangu aende. Mwachie mwanangu aende. Mwachie mwanangu aende. Leo nataka mtu achiwe aende. Aliyekuweka kwenye magonjwa nataka kuache uende. Aliyekamata mshahara wako nataka kuachie uende. Aliyeshikilia biashara nataka aachie aende. Aliyeshikilia watoto wangu nataka aachie aende. Aliyeshikilia ndoa nataka aachie, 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 aachie ndoa iende, aachie watoto waende, aachie biashara iende, aachie cheo, aachie, aachie cheo hicho, aachie. Nataka usome andiko hili la mwisho alafu twende tuombe. Haleluya. Yohana, twende kwenye kitabu kile cha Yohana. Yohana sura ya 12, nenda kwenye ule mstari wa 20 na 12, mstari wa 25. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisimamisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia, hebu sema mtu akinitumikia, anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Isikie kelele za mtu anayehitaji kuheshimiwa. Yesu ananifundisha jambo ambalo ndio nataka nimalizie nalo, ya kwamba kumbe wengi wetu wanadamu walio wengi wanaogopa kumtumikia Mungu kwa sababu wanaogopa kujihatarisha. Haleluya. Mtu anaogopa kuacha biashara yake mapema aende kanisani kwa sababu tu anaogopa nikirudi nyumbani wanangu watakula nini. Na tangu ameanza kuhangaika na hiyo biashara na kazi hiyo, hakuna chochote alichonacho zaidi ya kula na kunywa kidogo na kuishi kwenye tabu za hapa na pale. Lakini Yesu anaongea sasa, anasema eti mtu akijaribu kuihatarisha nafsi yake kwa ajili yake, ataipata hiyo nafsi yake hata kwenye uzima wa milele. Kwa alikuwa anamaanisha tu ya kwamba kile tunachokiona ni hatari, huwa sio hatari. Hatari ni kuacha kufanya hiki alichokisema Mungu kwa kuogopa hatari chache chache za dunia. Kwa kile ambacho uliwaza ya kwamba sio hatari mbele za Yesu, hiyo ndio hatari zaidi. Hiyo yani ndio hatari halisi. Ulipowaza ya kwamba nikitoa muda wangu kwa ajili ya kufanya mambo moja mbili kanisani nitaharibikiwa, hiyo ndiyo hatari, na ndicho kinachosababisha uendelee kuharibikiwa, na kimsingi ndicho kilichokufikisha hapa ulipo leo. Haleluya.
Yaani ile kuwaza ya kwamba kumtolea Mungu kutasababisha wewe upungukiwe, hiyo ndio hatari sasa. Unavojilinda sana ukajiwekea maulinzi ulinzi na mipaka mipaka ya kwamba isije nikajikuta nimeenda huku, na watu wengine wanafika mahali anakuambia wewe mwanafunzi kila saa unashinda kanisani utafeli. Au ndio Farao huyo ndio aliyekushikilia ambaye unatakiwa leo kumpiga. Mimi nilipokuwa nasoma sekondari form 5 na form 6, nilitoka form 4 na division 1 nzuri tu. Nilipofika form 5 nikaokoka, nikakutana na Yesu. Baada ya miezi michache nikajifanya mimi ni kinara kuliko wale ambao niliwakuta. Na nilikuwa nasoma PCB wakati huo. Na watu wanajua kabisa PCB ni ngumu. Nilipomaliza form 6 nikawa nimepata division 3 ya form 6. Sasa mwalimu wangu wa biology akaniambia, unaona ulokole wako huo? Umeokoka ndio umekuwa mpumbavu. Unaona umefeli, sasa utafanyaje? Nikamwambia, kama unataka kunisema, niseme mimi, lakini ukiwa umeuacha wokovu wangu mbali kabisa, na hakuna sababu yoyote itakayotokea kwangu inayosababishwa na wokovu. Aliniudhi sana, kwa sababu mimi nimeokoka ndio nafurahia wokovu huo. Karibia mwaka mmoja na nusu nilikuwa mlevi, nilishaacha, nimekuwa kijana kazuri. Kupata kijana mwema tambaza enzi hizo ilikuwa kazi. Sasa nishakuwa kijana mzuri, nimeacha ulevi. Siku hizi kuna vitu vingine ninaviangalia tu kwa mbali, alafu mwalimu ananiambia umefeli kwa sababu ya ulokole. Na anasema kwa dharau. Akaniambia, nakwambia ukweli, sasa utafanyaje? Umefeli, umepata division 3, huwezi kusoma. Nikamwambia, kwani kusoma lazima nisome Tanzania? Tanzania si ndio nyinyi tu mna gundu sijui mna nini. Nilimwambia kwa kweli maneno makali. Nikamwambia watu wanasoma duniani kote tu na wana division 4, itakuwa division 3 yangu. Alafu nikatoka ofisini kwake nikabamiza mlango nikaondoka. Yaani Mungu alivyo wa ajabu. Nimerudi nyumbani siku hiyo niko very disappointed. Akaja anko wangu akaniambia, zimetoka nafasi za kwenda kusoma Urusi, utaenda kusoma? Ningekataaje na division 3? Nimetoka kuambiwa na mwalimu sitapata nafasi hapa. Hata kama sipajui pakoje, unakubali tu. Kusoma si ni kusoma tu. Nikamwambia, anko, swali gani hilo bana? Mimi niko tayari. Naenda lini? Kesho yake tu tengeneza passport sijui nini nini. Baada ya wiki mbili safari imeiva. Nikarudi kwa mwalimu wa biology kwenda kumwaga. Siwezi kabisa kumwacha hivi hivi. Una udharau wokovu ni kuacha tu. Nikaenda na passport imeshagongwa na visa pale, nikaenda dori dori. Nikamwambia baki hapo ukienda naenda kufundisha biology. Nenda zangu ng'ambo. Anasema unamaanisha nini? Nikamwambia Mungu akusaidie. Kama nitarudi nikakukuta huko hapa hapa unaendelea kufundisha biology, labda ukipata neema nitakusaidia, lakini nenda zangu kusoma. Wewe si ulisema kwamba hawana nini, sitapata pa kusoma? Na nikakwambia hapa juzi tu, hata wiki mbili hazijaisha, ya kwamba sehemu ya kusoma sio Tanzania tu. Ni kwa nini kuna kaasira fulani ukikapata alafu kanasababishwa na Roho Mtakatifu? Kuna watu ukiwatangazia hukumu, hukumu zao zitakuwa vile vile. Usiogope kuwaambia. Yaani wewe mtu akikugusa kwa sababu ya Mungu, litakalo kuja kinywani la kwanza, muashe nalo hilo hilo, mwachie. Mwachie likae limkerekete. Mwanafunzi huyu unaniambia hivyo, mwalimu wako nimekufundisha miaka miwili sasa, mbona umenifundisha na nimepata C? Kama ulikuwa mwalimu mzuri ungenisaidia nipate division 1 na ulokole wangu. Sasa wewe umeshindwa kunisaidia, unalaumu ulokole. Ulokole unaingiaje hapa? Tena kuna bahati yani ya kwamba nilikuwa nimeokoka. Hali niliyokuwa nayo nilipofika form 5, Hata Division 3 nisingepata. By the way, hata nafasi ya kusoma Russia nisingeenda. By the way, ningekuwa pengine nimeshakufa. Hata kuwa mchungaji wako saa hizi naongea na wewe nisingekuwa. Sasa Yesu si ni mzuri? Kama ni kwani mimi naishi kwa biology sasa? Honestly kabisa. Sasa hivi ukiniuliza hata neno moja alilonifundisha yule mwalimu silijui. Lakini maneno karibu yote niliyofundishwa na baba yangu Gwajima ndio ananifanya leo mimi niishi. Sasa wa maana ni yupi? Nikamwambia, madam usio na wasiwasi, mimi nitaenda kusoma tu. Kwani nchi ni Tanzania tu? Mbona dunia ni pana sana? Dunia ni pana mno kwa mtu kukuringia. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie wanaokuringia kuna siku moja watakupeleka, watakusindikiza kwa heshima. Watakusindikiza kwa heshima. Mshike tu Yesu. Jua tu ya kwamba Mungu wa Israeli akitaka kumtoa mtu wake anaua. Ngoja nikwambie jambo usilolijua. Nisikilize nikwambie. Musa alikuwa Misri. Sawa eh? Akaona Wayahudi wachache wanaonewa. Akaua Misri mmoja. Alipoua yule Misri, mpaka mfalme alijua ya kwamba kuna kamtu kako hapa kanaua wenzake kwa sababu ya walokole wenzake. Kuna kamtu kako hapa kanakaribia kumaliza wachawi na waganga kwa sababu ya ulokole wake. Mfalme kainuka kumtafuta Musa amuue. Musa huyo kakimbilia jangwani. Ameenda amekaa jangwani. Wakati huo anaenda jangwani, alikuwa hajakutana na Mungu kuambiwa kawatoe. Alikuwa anasikia tu kawito kana kereketa humu ndani. Kwa hiyo anafanya yeye mwenyewe anavyohisi kama ni sahihi. Kumbe kuna wakati mwingine unatakiwa fanya hapa na hapa na hapa, usifanye tu wewe mwenyewe kwa sababu kinakukereketa ndani. Kwa hiyo akaanza kukimbizwa. Nini? Ameua Misri mmoja. Mungu amemfuata jangwani, kamlazimisha kurudi Misri. Aliporudi Musa ameua wazaliwa wa kwanza wote. Wazaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa Farao, mzaliwa wa kwanza wa mke wake, mzaliwa wa kwanza wa watoto wake, mzaliwa wa kwanza wa wanyama. Alikufa mzaliwa wa kwanza wa nyau, wa sisimizi, wa mende, wa panya, wazaliwa wa kwanza wa mbuzi, wa ng'ombe, wa mbwa. Kila mzaliwa wa kwanza kwenye nchi alikufa, na hamna tatizo, na Musa yupo. Anamuuliza hapo vipi? Wala akimbii. Kwa kuna wakati wa Mungu ukifika ambao mimi nahisi kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba kuna mtu mmoja yuko hapa, wakati wake umefika wa kutoka. Mungu ataua kila atakayesimama njiani ili wewe uvuke. Mungu hapatagi hasara. Yaani Mungu hapati hasara. Kuna siku walishawahi kuinuka majitu wakashindana naye. Mungu akasema mimi sitashindana na mwanadamu siku zote. Aliacha familia moja tu na watu 8 basi. Dunia nzima na viumbe vyake akawaua, akaacha simba wawili, tembo wawili, nyau wawili, mbwa wawili na familia moja ya watu 8. Wengine wote kaua wote, kwa sababu hapatagi hasara. Haleluya. Mungu akiwa na interest na wewe, Mungu akiwa na interest na wewe, ninarudia tena, Mungu akiwa na interest na wewe, cha kwanza anakupeleka mahali ambako utapata kile ambacho anataka upate. Atakupeleka kwenye mazingira yatakao kufanya umtafute. Utakapokuwa unamtafuta kwa namna yoyote, aidha unampata kwa kulia, unampata kwa kumpapasa papasa, unampata kwa kukimbizwa, cha msingi lazima utampata. Na wakati wako ukifika, hapati hasara ya kuharibu kizazi kizima kwa ajili yako. Hapati hasara. Kwa hiyo Musa ameua mtu mmoja, wawili, Akakimbizwa akaenda jangwani. Siku aliporudi kutoka jangwani, hakuua mtu mmoja, hakwenda kufukia aliyemuua mchangani. Wanauawa nchi nzima, wazaliwa wa kwanza, na kuwazika mtawazika kwa gharama zenu, na kuwazika mtawazika kila mtu wa kwake, kwa sababu kila nyumba ina mzaliwa wa kwanza ambaye yupo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kila nyumba ilikuwa na msiba kwa sababu tu Musa amerudi, na Mungu amesababisha hasara hiyo na hatari hiyo yote kwa taifa zima kwa sababu ya mwanangu Israeli, mzaliwa wangu wa kwanza. Mungu asubuhi ya leo atakwenda kusababisha jambo ambalo yule adui atakuachia uende na hakutakuwa na mjadala. Mungu ameongea na Ibrahimu ya kwamba wale watu watakao kuwachukua utumwani nitawahukumu. Baada ya miaka 400 wana wa Israeli wanatoka kwa kujidai. Unaenda kwa mwanamke wa Kimisri unamwambia leta hereni, anakupa. Mwambia toa na pete ya ndoa, anakupa. Leta na viatu, anakupa. Kachukue na hela za mumeo ndani unipe, anakupa. Ukiona ana sita sita, anamwambia tarudi nyumbani kwenda kulala, na hatujui nani atakaye kufa usiku wa leo. Anasema msibaki, chukua chukua, anampa. Kwa sababu Mungu huwa hana tabia, sema huwa hana tabia ya kuachilia wale waliokutesa wajidai ya kwamba wameshinda. Hata kama wanaonekana ya kwamba wameshinda leo, kuna jambo ambalo Mungu atalifanya, ule ushindi wao utageuka kuwa unyonge, utageuka kuwa kushindwa kwao, na utageuka kuwa ushindi kwako kwa jina la Yesu. Wamekunyonya vya kutosha, ni wakati sasa mali yao mengi yahamie kwako na wewe utoke kwa nguvu kwa jina la Yesu. Kuna watu wamewekwa mahali mahali, lengo lao ni kukufanya tu ulie. Ukishalia, Mungu akirudi haangaliagi sura, haangalii vyeo vyao, haangalii wamekuwepo muda gani, hawaangalii ni mama mwenye nyumba au baba mwenye ajira, hawaangalii, haangalii ni bosi sijui mkurugenzi, haangalii. Ayubu akasema, kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 2, ya kwamba hata sasa nimejua ya kwamba wewe ni Mungu wa dunia yote, na makusudi yako hayawezi kuzuiliwa. Hakuna mtu atakayezuia kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Wanaoshindana na wewe, ndio maana Isaya akasema watashindana na wewe lakini hawatashinda. Kwa sababu gani? Kila mmoja huwa anajaribu kushindana. Huwezi kuwazuia kushindana, kwa sababu kushindana ni tabia ya kawaida ya adui. Alianza baba yao Ibilisi kushindana na Mungu. Anasema uovu ulipoingia moyoni mwake, akasema nitakiinua kiti changu mpaka kwake yeye Mungu Mwenyezi, nami nitafanana naye. Yule jamaa huwa anapenda mashindano, lakini huwezi wewe kumzuia asishindane. Lakini ninalojua ni jambo moja, ya kwamba yeye alivyoshindana na Mungu, Mungu akagundua ya kwamba walioko duniani na walioko kule, hawa ndio saizi yake. Wewe sio saizi ya malaika wa mbinguni, wewe ni saizi ya watoto wa showers. Mungu akamtupa, na sio Mungu kushindana naye. Aliangalia tu Mikaeli aliyekuwa analinda usalama wa kule mbinguni, alipomwona jamaa anajisemesha moyoni, sio kusema, sio kuambia wenzake, alikuwa anasema moyoni. Aliposema moyoni, nitajiinua, malaika Mikaeli na malaika zake akamwinukia jamaa, akampiga pamoja na malaika zake, akamtupa chini, na nafasi yake na mahala pake hapakuonekana tena. Leo yule jamaa aliyekuwa anaitwa nyota ya asubuhi, kwa sababu watu wao wanawaza Lucifer ni jina baya. Lucifer maana yake Ang'aaye kama nyota ya asubuhi. Alikuwa na jina zuri, alikuwa anang'aa kama nyota ya asubuhi. Siku ya leo huwa tukimchora ana mkia, ana pembe, anatisha, anakemewa na wazee, anakemewa na vijana, anakemewa na watoto wadogo. Na ukiishi ameingia nyumbani, kuna namna ya kumtenda. Haleluya. Akatoka kuitwa Lucifer mpaka joka, Ibilisi, yule nyoka wa zamani au danganyaye ulimwengu. Ulikuwa malaika wewe, ulikuwa mheshimiwa wewe, yamekupata nini wewe? Maandiko yanasema na watakaomuona watamstaajabia, watamuuliza, hey, mheshimiwa, nao wamekuwa kama sisi dhaifu. Haleluya. Yule anayeshindana na wewe ni zamu yake leo kumfanya awe dhaifu kwa jina la Yesu. Awe dhaifu kwa jina la Yesu. Baada ya hapo unasema leo, Baba, nataka nikutumikie. Ninaomba ufungue macho yangu nionyeshe nikutumikie kwenye eneo gani Bwana. Biblia inasema, nataka nikusomee, nimekusomea lile andiko. Biblia inasema mtu akinitumikia na anifuate. Kumbe namna nzuri ya kumtumikia Mungu, cha kwanza ni kumfuata, kwenda kwake, kwenda ibadani, kuwa na Yesu maisha yako. Usikae dakika mbili haujamwambia mtu habari za Yesu. Nenda pamoja na yeye mahali popote unapokwenda. Wale ambao mnaona aibu kujitambulisha ya kwamba mimi nimeokoka, jitahidi waambie watu nimeokoka. Waambie ninasali ufufuo na uzima pale. Waambie Jumapili hii twenda na mimi kanisani. Nenda na Yesu kila mahali. Alafu anasema watakapokuwepo na Baba na yeye atakuwepo hapo. Kumbe hatua ya pili, ukimtumikia Mungu, Mungu anatembea na wewe kwenye maisha yako. Inawezekana kuna vitu vimekuwa vigumu kwenye maisha kwa sababu uwepo wa Mungu haukwenda pamoja na wewe, kwa sababu tu ya ile reluctance ya kumtumikia Mungu. Lakini anasema atakayemtumikia Baba atakuheshimu. Ni wakati wa kupata heshima kwa jina la Yesu. Lakini kuipata hiyo heshima ni lazima uone ka kitu ambako unakafanya ambako Mungu akiangalia anasema huyu ananitumikia. Na kumtumikia Mungu simaanishi uache kazi ukahubiri Injili. Lakini hata kuleta mtu tu kanisani kumwambia Yesu anakupenda twende pamoja kanisani, hiyo ni huduma kubwa ambayo hujawahi kuiona. Amen. Haleluya. Nisikie kelele za washuhudiaji. Kwa kama mtu umeamua kumtumikia Mungu kwa kumwimbia na kumwabudu na kumsifu, fanya hivyo kwa bidii. Haleluya. Kama umeamua kuwashuhudia watu, washuhudie kwa bidii. Lakini hili la kushuhudia ni la kwetu sisi wote. Wakaribishe watu kanisani. Kama umepewa neema ya kuomba masaa mawili matatu, omba kwa bidii. Mungu amekupanda pale. Watu wataokolewa kwa sababu yako. Kanisa litalindwa kwa sababu ya maombi yako. Kama umewekwa kwa ajili ya kutoa, tolee Mungu kwa bidii. Mungu atakubariki kwa sababu hiyo. Kama umeitwa kujenga kanisa, jenga kwa bidii. Ukijisikia moyoni nataka kununua vyombo vya kanisa, nunua kwa bidii. Nataka nimalizie na andiko hili. Haleluya. Nataka nikwambie, kama tukiamua kumtumikia Mungu wote kwa bidii kabisa, kazi ya Mungu itajengwa na kanisa litainuka sana. Kama unanielewa tena piga kelele, sema amen. Kitabu cha Luka sura ya 8. Nataka nimalizie pale, twende tumuombe Mungu. Kama kuna mtu yupo katikati yetu ni mgonjwa kwa sababu yoyote ile, Mungu anakwenda kunyoosha mkono wake anakugusa, ugonjwa ule utaondoka kwa lengo la kumtumikia Mungu kuanzia leo. You just need to make some commitment. Unatakiwa tu kuamua ya kwamba kuanzia leo ninataka nimtumikie Mungu huyu. Na baada ya ibada utaniona, baba, umesema kumtumikia Mungu, mimi ninafaa eneo gani? Lakini wengine utajisikia baadaye, nitakwambia maeneo mbalimbali ambayo unaweza ukamtumikia Mungu. Kitabu cha Luka sura ya 8, nianzie mstari ule wa kwanza. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Nani huyu? Yesu anazunguka katika miji na vijiji akiwa anahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Yesu kabla hajaenda msalabani kwa kufa kwa ajili yetu, alihubiri kwanza habari njema. Habari njema ya nini? Ya ufalme wa Mungu. Mstari wa pili, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba. Kwa wakati Yesu anahubiri kwenye vijiji na miji, akakutana na mwanamke mmoja anaitwa Mariamu Magdalena. Huyu mwanamke alikuwa na pepo saba. Pepo saba kwa nini? Pepo moja la kumzuia mambo yake yote Jumatatu, pepo lingine kwa ajili ya Jumanne, pepo lingine kwa ajili ya Jumatano, pepo lingine kwa ajili ya Alhamisi, lingine kwa ajili ya Ijumaa, lingine kwa ajili ya Jumamosi, na moja kwa ajili ya Jumapili. Kwa hiyo huyu mwanamke ameasainiwa pepo wa kumshikilia wiki nzima. Kwa hiyo kwa hakika kabisa alikuwa pengine akienda kwenye biashara hafanikiwi, anaumwa wiki nzima, mwaka mzima anaumwa, kwa sababu mwaka unatengenezwa na siku saba saba. Kwa maadamu huyu pepo yupo, huyu atakuwa mgonjwa tu, hawezi kufanya jambo lolote. Pepo saba zipo zinazuia maisha yake. Kwa hiyo huyu mwanamke hawezi kupata furaha. Furaha imefungwa siku saba za wiki. Uchumi umefungwa siku saba za wiki. Kazi yake imefungwa siku saba za wiki. Watu wanaokuja kumpa msaada nao wamefungwa siku saba za wiki, usiku na mchana. Kwa hiyo hawezi kuona mema yanakotokea mwanamke huyu. Haleluya. Biblia inasema Yesu akamwombea, akatokwa na pepo saba. Na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mifano. Kwa hiyo kulikuwa na huyu Mariamu Magdalena, alafu kulikuwa na mke wa wakili, wakili wa Herode. Kama ingekuwa leo tungesema mke wa mwanasheria mkuu wa serikali. Na yeye alikuwa wanamtumikia Yesu kwa mali zao. Kwa kumbe kuna namna ambavyo huduma inaweza ikaenda, kwa sababu kuna watu ambao walishafunguliwa na wao ndio wanaotoa hela kwa ajili ya kuongoza huduma. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanakwenda na Yesu, wakati mwingine hawajui wanakula nini, lakini kumbe fedha zilikuwa zinatoka kwa Mariamu Magdalena aliyetolewa pepo saba. Hela nyingine zilikuwa zinatoka kwa mkewe Kuza, na yeye inawezekana alikuwa na katatizo lake ameombewa, alikuwa na mgonjwa na yeye ameponywa, alikuwa na yeye mambo yake yamefungwa, yamefunguliwa. Kwa hiyo walipokuwa wamefunguliwa, walifunguliwa kumbe na Mungu kwa lengo la kwamba watakapokuwa wamefunguliwa waifanye injili isonge mbele. Haleluya. Sasa leo Watu wengi wanakuja kanisani wanasema ninaumwa, nina matatizo, nina magonjwa, ninaomba uniombee. Unamuuliza kusudi ni nini? Baba, ili niweze kulisha watoto wangu. Kusudi la kufunguliwa ni nini? Nataka nirudi kazini tena. Ukisharudi kazini, kusudi ni nini? Baba, nataka sasa ule mlango ufunguke, biashara yangu ianze tena. Ili nini? Ili Baba, watoto wangu nao wasome shule. Wasome shule ili nini? Kama lolote unalolifanya linatakiwa liwe nipate hiki ili nimtumikie Mungu, nipate hiki ili watoto wangu wasome wamtumikie Mungu, nipate kazi ili nipate mshahara, mshahara wangu ujenge nyumba ya Mungu, nifanye biashara nitajirike ili nijenge hekalu. Ndiyo lengo la mtu wa Mungu. Kama unawaza siku moja kuendesha gari kwenye maisha yako, kama hilo gari, kama hiyo nyumba, kama hao watoto, kama hiyo biashara, kama hiyo fedha haijafungamana na mapenzi ya Mungu na kusudi la Mungu, utahangaika.